Kanisa la Mungu, mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kutupa kibali cha kumwabudu siku ya leo na kuturuhusu tupeleke agenda ya kuliombea taifa letu, na hasa kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10, ili amani na haki vikatawale katika uchaguzi huo, na mwishowe Mungu atupatie viongozi sahihi watakaolisafirisha taifa letu kwa miaka 5 mingine ijayo, huku matunda ya taifa hili yakiwafaidia wananchi wote. Pia tunawashukuru wananchi kupitia imani zao tofauti tofauti kwa juhudi zao wanazoendelea kuliombea taifa letu, ili Mungu aliyetuzawadia tunu ya amani, basi tunu hiyo ilindwe kwa nguvu zote kwa watu wa rika zote, hadhi yoyote, ili isipotee, kwani tunajua msingi wa maendeleo ya taifa lolote ni uwepo wa amani na misingi yake kama haki, utawala bora na uwajibikaji. Aidha, kupitia maombi haya tunapenda kutoa wito kwa Watanzania wote. Maandiko matakatifu kupitia Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26a inasema, imani pasipo matendo imekufa. Hivyo basi, juhudi za kuliombea taifa zinazoendelea hapa nchini hazitakuwa na maana ikiwa tutaomba sana kila kona ya nchi, halafu siku ya uchaguzi tusijitokeze kupiga kura. Maombi yetu yote ni bure na kujilisha upepo. Tunawaomba Watanzania wote, nguvu inayotumika kumuomba Mungu atupatie viongozi watakaoliongoza taifa hili, nguvu hiyo hiyo tuitumie siku hiyo kwenda kupiga kura wote, kwani kuomba pekee bila kwenda kupiga kura ni bure. Mungu hawezi kushusha malaika kutoka mbinguni wapige kura kwa niaba yetu. Ni lazima tumuombe Mungu kweli, lakini pia na kura tukapige tukiongozwa na Roho Mtakatifu kama sehemu ya majibu tunayohitaji kutoka kwa Bwana kutupatia viongozi awatakao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa upande wa serikali na mamlaka zake zinazohusika na uandaaji wa uchaguzi huu, tunawaomba waweke mazingira rafiki yatakayoongeza ari na hamasa kwa wananchi kwenda kujitokeza kupiga kura, na kwa kupitia majukwaa mbalimbali watakayotumia kupiga kampeni zao. Tafadhali, kwa umoja wenu, bila kujali itikadi zenu za vyama, tunawaomba hubirini amani na umoja wa taifa letu kwanza. Mambo ya vyama yafate baadaye, kwani sisi sote ni Watanzania tunaamini. Na mwisho, tunawatakia uchaguzi mwema, huru na wa haki kwa nafasi zote, na wale watakaopata ridhaa kuchukua nafasi yoyote, tunawasihi katika jina la Yesu wakumbuke kumtanguliza Mungu katika utumishi wao, kwani maombi ya watakatifu wa Mungu waombao sehemu mbalimbali za nchi yetu ndiyo yamefanya wapate kibali mbele zake na kupatiwa nafasi hizo. Mungu awabariki sana.